Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Sehemu ya geti la Ishtari huko Babeli. Mnara wa Babeli ulichorwa mara nyingi na wasanii kama katika picha hii ya Peter Bruegel mzee. Hii ni HMG, karibu tuliangazie ama tuiangazie Babel. Babeli ulikuwa mji wa kale katika Mesopotamia, muhimu kwa karne nyingi katika mji mkuu wa milki zilizotawaliwa maeneo makubwa Mashariki ya Kati. Inatajwa mara nyingi katika vitabu mbalimbali vitukufu vya dini mbalimbali kwa jina la Babylon. Magofu yake hupatikana karibu na mji wa kisasa wa Al-Hilali huko Iraki, kando ya mto Frati, kilomita 90 kusini mwa Baghdadi. Orodha ya wafalme ilianza mnamo mwaka 2300 KK. Mfalme mashuhuri wa kwanza alikuwa Hammurabi. Babeli ulikuwa mji mkuu wa milki mbili kabla na baada ya kipindi cha enzi ya Ashuru. Kati ya miaka 1770 KK kushuka chini mpaka mwaka 1670 KK, na mara pili kati ya miaka 612 KK mpaka kushuka chini 320 KK. Inaaminika ulikuwa mji mkubwa zaidi duniani. Wakati wa milki ya pili ya Babeli, Mfalme Nebukadreza wa pili alitawala nchi zote kati ya Palestina, Kanaani au Israeli hadi Ghuba ya Uajemi. Bustani ya Malkia Semiramisi ilikuwa moja ya maajabu saba ya dunia. Piramidi au zigurati kubwa za mji zilikuwa maarufu na mfano wao ni mnara wa Babel. Mnara huo unaotajwa katika kitabu cha Mwanzo 11:1-9 katika Tanaki ya Biblia ya Kiebrania na katika Agano la Kale katika Biblia ya Kikristo. Wakati ule jeshi la Babel liliteka mji wa Yerusalemu mnamo mwaka 587 KK. Lilibomoa hekalu la Suleiman na kuwapeleka Wazayuni hadi Mesopotamia kwa uhamisho wa Babel. Inaaminika kwamba sehemu kubwa za Biblia ya Kiebrania ziliandikwa uhamishoni kule Babel. Mwaka 539 KK Waajemi walivamia dola la Babeli na kuliteka. Babeli uliendelea kuwa mji muhimu katika dola la Uajemi. Baada ya ushindi wa Alexander Mkuu juu ya mfalme Mwajemi Darius wa tatu, Babeli ulikuwa chini ya utawala wa Giriki. Alexander alikufa Babeli mnamo mwaka 323 KK katika jumba la kifalme la Nebukadreza. Ilipotimia mwaka 275 KK, Wagiriki walijenga mji mkuu mpya, wakawalazimisha wakazi wa Babeli kuhamia huko Seleukia. Na huo ndio ukawa mwisho wa ule mji mkubwa wa Babel. Mataifa ya kale walikumbuka mji wa Babeli kwa muda mrefu. Barua ya kwanza ya Petro na kitabu cha Ufunuo wa Yohana katika Agano Jipya kilichoandikwa mnamo mwaka 90 BK vinatumia jina la Babeli katika jina la fumbo kuashiria Roma. Hii ni HMG, tulikuwa tukiangazia mji wa Babeli ama Babylon.
Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.